E bwana, hapa tunazungumza soka na vitu vya soka viko vingi sana ambavyo tunaweza kuvizungumza leo, lakini kikubwa kwa vilabu vikongwe viwili Young Africans, Simba Sports Club ambao wanahakikisha soka la Tanzania linakuwa linanoga. Vitu vingi vinazungumzwa sana katika soka la Tanzania, lakini huwezi kusahau kuitaja Young Africans au Simba Sports Club. Hapa niko na mdau wa soka, tunaenda kuzungumza vitu vingi, lakini tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha vipindi hivi vinakujia kupitia YouTube channel yetu. Hapa niko na Salum bwana. Salum, njoo tupige story kidogo bwana kuhusu Yanga yako. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii huko kuna wadau wengi sana ambao wanatamba. Hususan hivi sasa tuko katika break. Kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa ni dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili ambalo linaenda kufunguliwa. Young Africans mnatamba kufanya maboresho makubwa. Sasa kutamba huku kufanya maboresho makubwa, mimi kunanipa mashaka. Usajili ambao mmeufanya dirisha kubwa ni usajili ambao pengine haukuwa bora, maana mnatamba kwenda kufanya maboresho makubwa. Kila namsikia unasikia pale nafasi ya mtu fulani na kuja mtu fulani bwana, kutoka timu fulani sehemu fulani bwana, anarudi mtu fulani alikuwa majeruhi. Nina mashaka na Yanga.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na break. Nishukuru Mtita
Ndio kwa mara nyingine tena.
Nyingine tena kwa sababu yenyewe ndio inatuwezesha kuwa mahali hapa. Lakini nashukuru wadau wangu kutoka Kilombero Sugar pale. Kwa Bwana Mdelwa.
Ndio.
Tupo kwenye maboresho ya vilabu.
Sajili.
Sajili, maana maboresho maana yake vilabu kusajilisha. Tunaposema Yanga Afrika ni kubwa, tunamaanisha aina na uwezo wa wachezaji mbalimbali wenye viwango mbalimbali kwenda kufanikisha hii Yanga iendelee kuwa kubwa na watu waendelee kuiogopa Yanga Afrika. Tunakwenda kuikabili Al Ahly. Hauwezi kuikabili Al Ahly kama unacheza kwa kutookota.
Hapo sasa nimepata jibu. Kumbe mnaenda mnasajili kwa ajili ya Al Ahly.
Ndio klabu namba 1 Afrika.
Usajili wote mnaenda kufanya.
Nasema hivi, ndio klabu namba 1 Afrika. Kwa hiyo unapo ambayo yenyewe ina uwezo wa kusajili mchezaji mmoja wa bilioni kadhaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama mchezaji yule, kama klabu ile ina uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni kadhaa, wewe ambao unahitaji kucompete na watu kama wale, unaendaje na wachezaji wa milioni 80, milioni 200? Haiwezekani. Ndio ujipange. Kwa hiyo sisi tunachoamini ni kwamba hawa tulionao haimaanishi hawana ubora. Haimaanishi hawana ubora. Na ndio maana mpaka dakika hii ndio wachezaji ambao wanafaa vizuri katika klabu yao Yanga. Lakini tunapokwenda mbali zaidi ni lazima tuongeze nyama.
Kwa mnaamini hawa kucompete na Al Ahly hawawezi?
Sio hawawezi. Huenda wakachoshwa. Sio nataka mchezaji asichoshwe. Tuone mchezaji kwenda kumchosha Al Ahly. Tuone mchezaji kwenda kumchosha Al Ahly, asichoshwe na Al Ahly. Kwa hiyo tunapokwenda kuwachosha wale, lazima tufanye maboresho makubwa mengine. Umeelewa? Ili tukapate kopi ya Pacome, tukapate kopi ya watu kama kina nani? Umeelewa? Kwenda kufanya vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi nataka kuniambia bwana kutakuwa na kina Pacome wengi sana.
Ndio hicho ndio tunategemea sasa hivi. Ili mtu aiogope akisikia Yanga Afrika, aendelee kuiogopa. Leo hii Yanga wanizungumzia, lakini sasa tulionao kwenda kucompete na watu kama wale, hebu tusubiri kidogo. Umeelewa vizuri? B za kutosha tumeweka, engineer ameweka kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya usajili. Dirisha dogo. Kuboresha. Hata tumesikia hata wengine wenzetu huko nao wanafanya ya kwao. Lakini sisi kwa muda huu tunazungumzia Yanga Afrika.
Tegemea wachezaji wa mabilioni sasa hivi Yanga.
Naam. Yanga ni kubwa brand yake. Kwa hiyo kama brand ni kubwa, ni lazima tuweke wachezaji wenye brand kubwa na wao wakajibrandisha kwenye brand ya Yanga Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya mambo makubwa, na kama tuna nia ya kufanya makubwa, lazima tuone wachezaji wakubwa Afrika ambao wanaweza compete na vilabu vingine. Lengo letu kufika mbali. Sisi hatuhitaji kwenda kushindana na nani? Na Al Ahly. Tunahitaji kwenda kuweka upinzani wa kombe. Tunahitaji kikombe. Uwezi kuweka kikombe, una wachezaji wa goigoi, una wachezaji hawajitumi, una wachezaji wanakwenda kwamba tunahitaji wachezaji wao wenyewe. Wakishaona mwalimu hapo uwezo wao mwalimu umefika mwisho, wana uwezo wa kuamua mechi na tukatoka na matokeo mazuri.
Yanga mmekasirika sana bwana. Mlisema nyie malengo yenu ni kucheza makundi msimu huu, lakini tunaona mnaenda mmefika makundi. Mnataka sasa kwenda finali sijui.
Mtita. Tunasema hauwezi kutambaa au kutembea bila kutambaa. Umeona vizuri? Anayekwambia anataka afike kuchukua finali, kwanza muangalie hapa kile kiko vipi. Hizi ni hatua za mchezo ule.
Kuna hatua za awali, hatua ya makundi. Kwa kila hatua moja inakupa nguvu ya kufanya mikakati ya hatua unaifuata. Kwa hiyo sisi kusema hatua ya makundi ndio ya kwanza, kwa sababu ndio hatua ambayo inakwenda mzunguko vizuri. Umeelewa? Hauna pressure kubwa. Unasema huyu na huyu kutoka point kwa uhakika. Kwa hiyo hatua ya makundi kwa hiyo ndio hatua ya kwanza ya kwenda kufanya vizuri kuliko hatua ya awali. Hauna pressure. Pressure inakuwa kubwa ya kwanza sababu hatua zake ni chache, unatoka inakuwa haileti vizuri. Lakini kwenye makundi kuna kuwa na mzunguko maalum unakufanya wewe uweze kugundua uwezo wa kikosi chako na wapi unakwenda. Kwa hiyo sisi kuambia watu watoto wa makundi hatumaanishi hatutaji kwenda mbele. Tunahitaji kuanzia pale ili twende mbele zaidi. Kama ninavyokuambia mna. Na ndio maana tunaboresha timu yetu kwa sababu lazima twende hatua kama sio nusu finali basi finali tutakushika kombe.
Kwa hiyo Salumu, unaniambia kwa Al Ahly na wale wote ambao mmecheza nao katika michezo ya kwanza ile, hivi sasa wakirudi wajipange mara mbili yake.
Yaani kwanza washukuru Mungu huko tulipotoka, na wao wamekuta Yanga mbovu. Yaani kama walikuwa wanaiona Yanga iko bora, inawapa ushindani mkubwa huko nyuma kabla ya Januari tunayokwenda. Hatua tunayokwenda ni hatari, ni mbaya mno. Hii ni moto wa gesi. Ukiwaka umewaka. Unachoma yoyote mbele uangalie. Kwa hiyo tunawaambia kabisa kama tunaona timu yake vipande vipande, anakuja afikia anachukua point kwa Yanga, ajue anakuja kuacha point kwa Yanga. Lengo letu kila timu moja iache point kwa Yanga kwa ajili ya kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa kama tuchukue point kwa watu. Tunachukua point kwa watu.
Inaonekana tajiri amekasirika.
Tajiri mabia kutosha. Tajiri GSM amesema amemwambia engineer tunahitaji kufika mbali. Lengo watu hataki watu wazungumzie Al Ahly. Al Ahly imezungumziwa sana midomoni mwa watu.
Nataka kutengeneza historia ya kuifunga.
Nataka watu wazungumze Yanga Afrika. Hii biashara Al Ahly bwana, Esperance bwana, tunataka watu hizi timu hizo wazione kama karatasi au tishu zimeloa maji. Hizo ni kama tishu zimeloa maji. Tunahitaji watu wazungumzie Yanga Afrika. Jamani Yanga, jamani Yanga, midomoni mwa watu Afrika izungumzwe Yanga. Ndio lengo letu sisi hapa. Kwa hiyo biashara ya watu kama tegemea walifunga goli moja hatua zilizopita, hatua zinazofuata wategemea vipigo vikubwa mno nje na ndani, nje na ndani. Hatumbakishi mtu. Tupo kwa ajili ya mafanikio ya Yanga Afrika.
Bwana Salumu, mara ya mwisho mimi nakumbuka tulifanyaga interview bwana. Kuna neno uliliongea likawakera sana baadhi ya mashabiki. Walisema kwa ulizungumza wakasema kwamba hiyo siku nakumbuka Mchome alikuja hapo akasema Mchome sio mjinga kuisifia Yanga. Bwana comment zilizopatikana bwana umewakera watu.
Sijawakera watu. Unajua mwenyekiti mama anafahamu, mtu ambaye anajua ukali wa kidonda, anajua kutoa kusema hata kwake anaweza kusema kwangu kigumu. Mchome katika watu wa Simba wenye akili asilimia 89.99. Mchome na akili. Mchome anajua vizuri.
Unawakera tena leo.
Si wakeli nawaambia kama wana uwezo wa kufanya wana Simba wote wakawe na akili kama ya Mchome wote Simba itakuwa nzuri Simba yao. Kwa sababu kama ana uwezo wa kukosoa kwako na kumsifu mwingine, maana wewe ujipange.
Sasa yeye asifii.
Leo hii nikwambie ndugu yangu.
Yeye timu yake kuna muda afanya vizuri na asifii.
Simba hajakufa kufanya vizuri. Mchome sio mjinga yule. Mchome salute. Mchome sio mjinga. Mchome anawaambia watu wafahamu kwamba jamani, kizuri kuigwa si dhambi. Kwa hiyo yanayofanyika Yanga Afrika watu yaige. Uongozi bora, timu bora, mashabiki bora. Unakwenda kumpa mshabiki eti certificate ya mashabiki bora. Hao ndio wanavunja vilabu kila siku. Wanavunja vitu kila siku. Hao ndio wanafungiwa kila siku. Ubora wao unapataje? Hata iko chama cha kutoa hiyo cheti mimi naweza sinacho.
Unasema bado hapo watu wajifunze, lakini wao wanasema hawezi kujifunza kwa sababu kipi ambacho kimekupa mafanikio Afrika?
Kwani wewe kapata mafanikio gani Afrika? Niambie alifanya mafanikio kapata Afrika gani?
Na ndio maana hataki kujifunza kwako.
Ajifunze huko, sababu kama huyu ambaye wewe unasema ulitangulia misimu kama mitano kwenda robo finali, huyu anakuja na vitu vipi? Ana uongozi bora mpaka dakika hii. Sawa, timu yake ina mshikamano mzuri. Wewe huna. Umeelewa? Timu unaungaunga mpaka leo na miaka hiyo. Mimi nategemea leo Simba ana vikombe vitatu, viwili, eh? Mungu amewajalia mara mbili mfululizo. 93 wanachukua wanacheza finali, mwaka huu finali. Kombe iko uwanjani, unashindwa kuchukua. Why? Umekwama wapi? Alafu unasema mkubwa. Mkubwa wa nini? Mkubwa wa kiatu? Haiwezekani. Hebu fike mahali ujiulize mwenyewe, mimi kweli mkubwa? Wewe ni mdogo.
Lakini sasa ndio kukosoa kila siku.
Sasa ndio kukosoa ili ujifunze, ukosolewe. Na timu ya kukosoa sasa hivi ni Yanga. Jinsi Yanga imekwenda na watu tunawaambia usajili unakwenda kufanyika mkubwa mno kwa ajili ya kuonyesha sasa wasiojua Yanga inataka nini. Hatuende na mgengine si yao kwenda kusumbua kwenda pichi za watu ugenini.
Lakini mashabiki wanaowasupport labda kutoka upande wa pili, kuna muda pia timu zao zinatakiwa zikifanya vizuri wasifie.
Tunakwenda kwa mpira. Sasa Tanzania unaweza kuwa umefanya vizuri kwa kipi? Umeelewa? Unaweza kuwa umefanya vizuri. Wewe Mtito, nakwambia kitu kimoja. Timu umemwacha kocha, sawa? Bwana Matatu. Umesema huyu kocha hafai, ukampa bwana Sele. Wewe timu inakuwa na Sele wawili. Sele Matola uko humo, Sele Mwalimu uko humo. Hakuna Sele kama akafanya vizuri katika maisha yake. Hakuna Sele kama vizuri.
Nachomaanisha mimi mfano kuna baadhi,
Umeelewa? Nisikilize kwanza. Maana yake nini? Hao wana Simba wenyewe wanaosifia haijaa kijaa vizuri. Timu anapiga Mbeya City, hii ndio timu inayotaka hii. Anafungwa na nani? Hii sio haifai. Hao bado vigeugeu, hawajajua nini wakitaka. Ndio maana tunachowaambia wajifunze.
Lakini hao ndio mashabiki vile ambavyo walivyo. Timu inapofanya vibaya watakosoa, inapofanya vizuri watasifia. Mfano
Mashabiki wako Simba tu Mtita.
nakupa mfano mzuri. GB 64 anaikosoa sana timu yake. Na kuna muda anasifia. Juzi tu hapo amesema hakuna mchezaji kama Pacome. Wanayanga mkafurahi sana.
Katika hadi GB zinazidi kushuka GB 64. Sasa hivi GB 2.
Lakini juzi kamsifia Pacome mkamsifia.
Nakwambia hivi, ukiona mtu sasa anasifu Yanga, anafahamu kwamba Yanga, ndio maana naomba jifunzeni kupitia Yanga. Kama mashabiki wanaanza kujifunza Yanga, jamani, kama Yanga kina Pacome, maana wanawaambia viongozi wao wasajili wachezaji wa kweli. Leo hii Mtita jana amekaa kikao chao. Hii nakupasulia hii kama hujaipata bado. Jana amekaa kikao chao, jana kikao. Kile kikao kinamrudisha Inonga, kinamrudisha Miquissone, kina mazungumzo na Morrison. Hivi hiyo hao viongozi wanajielewa? Yaani unataka mafanikio unarudisha magoti.
Nyezo habari mmezipata wapi?
Sisi shushu wetu wakumule watu. Sisi kina kikao saa 4 ndio saa 4 wanaanza, watu saa ngapi tunafahamu. Klabu unataka mafanikio, unarudisha makapi huko ambayo yamekutukana, yalikudhalilisha kina Inonga amekudhalilisha, unapiga hesabu saizi. Miquissone, wewe Miquissone kumchukua Miquissone leo? Klabu gani inamhitaji? Hiyo klabu iko wapi?
Lakini hiyo SALUMU ni klabu yao, muachie klabu yao.
Ndio maana nawaambia hivi, wana Simba na viongozi wao akili zao wapo kama mabumunda. Mabumunda mid fly. Yaani hawawezi kuchambua. Kiongozi huyo anakuta mchezaji kasha expire. Yanga akiondoka, ukiondoka Yanga, wewe sio Yanga mchezaji anakwenda anarudi. Nani anakwenda anarudi Yanga Afrika?
Zamani mjae kurudisha wachezaji.
Zamani achana sasa hivi na kwamba sasa hivi. Sasa Yanga anakwenda kurudi. Ukienda umeenda. Tunaamini umekwisha, usaidi timu tena. Leo mzee kisha miaka 10 iliyopita. Eti umeleta huko eti Miquissone anarudi na mwenyewe anapiga makofi. Ah, mabumunda. Walikuwa kajiulize. Kwani tulikuwa kwa Yanga, uongozi wa Yanga? Tuna vyuma vitatu viko mjini, vinazunguka na GSM tu. Vinazunguka vyuma vitatu viko mjini hapa. Lakini bado hatujafanya kazi. Wenyewe vina watu sasa wanahitaji kusajiliwa na Yanga. Wenyewe wanaomba nafasi Yanga. Sio kutafuta watu, sio kutafuta watu sasa hivi. Watu wanaomba, wanatuma wale zao kupitia Yanga Afrika. Wanahitaji kufanya Yanga Afrika kazi.
Bwana.
Hey. Kwa hiyo tunachagua mtu ambaye tunakwenda quality yake inakwenda kuonesha Yanga katika Afrika. Tunahitaji Afrika ihitaji Yanga.
Sasa hapo mimi nimekuelewa vizuri bwana unachozungumza, lakini kuna time bwana mwe mnapa space mashabiki wa Simba nao waweze kuisifia timu yao.
Ndio.
Sababu kama iko kitu niliona kiliwakera sana wana Simba.
Huwezi kumpa space kwa sababu hata ukimpa space utazidi kumwangusha. Ni mara kumi mbane abaki anakufikiria wewe.
Nyie mna support watu wanaokosoa tu timu yao.
Kwa sababu kosana kuambia uongozi, kama uambie uongozi maana ni useless. Kama uongozi unafanya kikao kiuni namna ile, tuombe timu iondoka. Hamna hata mwanachama wa kumfuata nyumbani kwake. Ajaribu Yanga aone yule. Afunge kikao namna ile.
Kwa namna hiyo mnachosema nyie mnafurahia watu wanapokosoa timu zao ili ziwe bora, yaani unafurahia wewe Simba kwa bora.
Ndio ukosoa ndio ubora ili ujenge kosoa.
Kwa unafurahia Simba siku moja irudi kwenye ubora.
Mama kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa tu mzuri wakati sio mzuri kaka. Umekwisha na wakati Mtita.
Au wewe una support Simba irudi kwenye ubora wake?
Mimi binafsi si support Simba irudi kwenye ubora wake. Sitaki. Sasa sijawahi kumwombea shetani aende peponi hata siku moja katika maisha yangu. Umeelewa? Ile ninachowaambia wana Simba, kama wanahitaji kupata mambo mazuri kama Yanga, wajifunze, wakae, waseme wanataka kitu gani. Leo hii mwana Simba yote kimuuliza anataka nini hajui. Wewe unataka timu, wachezaji wengine, unataka kocha mwingine, unataka uongozi.
Sio kwamba nyie mnapenda migogoro.
Wao
Yaani wao waendelee
wanapenda migogoro kwa sababu viongozi wao watakupiga hela tu. Ili kiongozi wako asipige hela au uwe na uwezo wa kumwambia bwana hapa sio. Hiyo hela imeingia, hiyo hela imekula. Wewe kiongozi kama mkutano anakuambia hii milioni 300 imetumika matumizi mengine. Hiyo matumizi gani yatumike mwanachama hapaswi kuyajua ya klabu. Kwa hiyo ni uhuni ambao unaendelea pale. Sisi tunataka waendelee uhuni wao huo ili sisi tupate nafasi kupanga vizuri kwa vizuri klabu bingwa.
Sasa neno la mwisho SALUMU bwana, unawaambia nini Wadau wa soka hususan mashabiki wenu wa Young Africans.
Ndio. Wadau wa soka naambia jamani, tupo na mapumziko. Tuna mapumziko Januari tunakwenda kuanza raundi nyingine. Lakini huu ni muda wa kuishauri uongozi wetu vizuri, muda wa kukaa na wachezaji wetu ambao kuna mapumziko, kuwaambia nini wanatakiwa kufanya. Ni muda tunao sasa hivi kuzungumza nao. Umeelewa? Na viongozi kukaa pamoja, tunao muda wa kuzungumza nao sasa hivi. Sio muda wa mechi zinaanza ndio mnaweza kuitana. Huu ni muda wa kujiandaa, wengine wenye malumbano waache walumbaneni, sisi tushikamaneni, tukiwa Januari tukianza tunakwenda kucompete au kushindana kibingwa Kiafrika, Kiafrika, Kiafrika. Tunachohitaji Yanga ndio itajwe na midomoni mwa Waafrika. Hatuhitaji klabu nyingine yoyote itajwe. Tunahitaji Yanga itajwe katika mazingira mazuri. Hatuhitaji Yanga itajwe katika mazingira mabovu. Tunahitaji Yanga itajwe katika mazingira mazuri, na viongozi wa Yanga tafadhali waendelee kuiheshimu Yanga Afrika. Wachezaji ambao wanapewa nafasi ndani ya Yanga Afrika tunahitaji watumie nafasi. Wachezaji kama kina Ekwa ambao wanafanya kazi kubwa, mwisho wa siku malizaji mbovu, akae ajifunze. Anatakiwa ajiulize wana Yanga wanahitaji nini? Wana Yanga tunahitaji mchezaji mzuri. Hatuhitaji mchezaji mbwembwe. Mchezaji umeharibu kwenye mechi, kwenye pasi, basi omba radhi, tujue huyu yuko na sisi kweli. Lakini unaharibu pasi ya mwisho, alafu wewe unacheka cheka tu. Hatuhitaji madodoki ndani ya Yanga Afrika, tunahitaji wachezaji wazuri, wachezaji wanakutambua thamani ya Yanga Afrika. Hivyo sisi wanachama, sisi mashabiki, tukae mkao wa kula, tuisaidie klabu yetu wakati wa mapumziko, vijana wafanye vizuri zaidi.
Bwana, huyo ni SALUMU. Leo nimezungumza naye vitu vingi sana. Pia unaweza kuachia komenti yako hapo. J&R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mnene sana, ambapo wanakukaribisha sana leo kwa ajili ya kuweza kupata huduma safi. Kuanzia sasa hivi mpaka 4 kamili za usiku tuko wazi kila siku za wiki, ambapo utapata huduma mbalimbali katika matawi yetu. Nakwambia hivi, fika pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi kwa ajili ya kujipatia huduma bora. Twende pale sasa hivi Temeke Sudani kwa wingi sana uweze kupata huduma safi kabisa, au pale Mtoni kwa Azizi Ali. Kwa wale ambao wanatokea mitaa Kigamboni, Kigamboni Kibada shule pale, lakini pia tunapatikana Kigamboni Mikwambe Mali Asili. Na Tuangoma tuna tawi letu jipya kabisa pale, huduma nyingi sana. Unanyoa kwa shilingi 2000 za Kitanzania, bei nafuu kabisa, lakini unatoka kifahari, yani unatoka kishua zaidi. Utafanya huduma nyingine kama kupaka black kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, lakini pia kikubwa zaidi kwa wale ambao wanapenda fashion tofauti tofauti kama bleach, purple, basi utaweza kupata huduma hizo. Na pia wale ambao wanapenda kuzingatia muonekano wa ngozi zao, basi pale kuna huduma kama ya kufanya stima, kuna huduma pale ya scrubs, aina zote zinapatikana katika saluni zetu hizo. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali kupitia page yetu hiyo ya Instagram.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.